Na huyo mtu anajiita askofu mwana mapinduzi. Kwanza ni muongo. Juzi kati alihudhuria mkutano wa wanasiasa wa Chadema pale Mwembe Yanga ama Temeke, lakini kwenye vyombo vya habari akaja kusema kwamba ule mkutano uliandaliwa na Sauti ya Tanzania, lakini kibali kinaandika chama cha siasa. Ameongea uongo, anajiita askofu mwana mapinduzi. Sikilizeni waambieni wa Tanzania, kuna siri kubwa inayowafanya viongozi wa dini waanze kupayuka payuka na waanze kuongea uongo kuikashifu serikali. Kuna siri kubwa sana, na hiyo siri nitakwenda kuifichua na mtajua ukweli. Kuna siri kubwa sana. Hii ni hatari. Viongozi wa dini badala ya kuombea serikali kama maandiko matakatifu yanavyotuelekeza, badala ya kushauri, wao wamekuwa majaji wa kuihukumu serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Kibaya zaidi, wanawasema vibaya viongozi wa dini, wanawakashifu viongozi. Wamemkashifu Mheshimiwa Rais, wamekashifu makamu wa rais, wamekashifu waziri mkuu, wamekashifu serikali nzima. Alafu anasimama madhabahuni anajiita mwana mapinduzi. Mapinduzi gani ameyafanya? Ikiwa tu familia yake yenyewe ameshindwa kupindua laana ikapata baraka, anawezaje kupindua maisha ya Tanzania? Naitwa mchungaji wa taifa. Nimeumia sana kuona viongozi wa dini wakiacha maandiko matakatifu ya kuombea serikali, kuombea wakuu, kuombea nchi, badala yake wanatumika kuleta uchochezi wa kuwaaminisha wananchi kwamba serikali haifai. Nikwambie, serikali inafaa. Amani yetu ina thamani kuliko tele bandari. Amani ya Watanzania ina thamani kuliko ile bandari, kuliko Tanzanite, kuliko almasi. Amani yetu ni kitu cha msingi sana. Angalia Kenya. Kenya kuna machafuko ya ajabu ajabu yaliyosababishwa na wale wapinzani. Ndani yake kuna viongozi wa dini wanaochochea. Siku hizi muda sio mrefu tuna mkutano na viongozi wa dini yote. Huko mkutano ambao ninawaandaa mwenyewe kama mchungaji wa taifa, ili tuzungumze haya, ili tuweke wazi haya. Mtanzania, usihangaike, usidanganyike na maneno ya maaskofu wengine wanaokulazimisha kwenda kinyume na serikali yako. Umenielewa? Umenielewa? Wewe umenielewa? Kwa haya lazima tujue thamani ya amani yetu. Lazima tuheshimu viongozi wetu, serikali yetu, rais wetu. Lazima Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, apewe maua yake. Lazima makamu wa rais Mheshimiwa Mpango apewe maua yake. Lazima waziri mkuu Kassim Majaliwa apewe maua yake. Tusimame mbali na wachochezi, wachonganishi wanaotaka kubadilisha amani yako, wanaotaka kuondoa amani yako, usalama wako. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, na anasema awe serikali na ukali, amri kibiblia tuheshimu. Amen. Iwe serikali ni wapole kama Mama Samia Suluhu Hassan, neno ni moja tu, kutii na kuheshimu. Lakini kuna watu wamejikinai. Leo viongozi wa dini wanajiita na mapinduzi. Askofu mwana mapinduzi, nitaongoza maandamano. Ujinga huu. Biblia gani? Kwenye nchi gani Viongozi wa dini wanaandamana. Tunaandamana kwa lipi? Ukiona kiongozi wa dini anatangaza maandamano ya kwenda kinyume na serikali, huyo sio kiongozi wa dini, huyo ni pepo, huyo ni shetani, kama sio jambazi. Kitendo cha kutangaza maandamano ya kwenda kinyume na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umekusudia Watanzania wasiwe na amani. Kazi yetu sisi kwa mujibu wa maandiko ni kuombea serikali, viongozi. Na kuna mjinga mmoja pale Mbeya pale, naye akasimama anakemea, anaomba, ninamfuta Samia Suluhu Hassan, ninamfuta makamu wa rais. Unamfutaje? Biblia inasema kwamba au unawezaje kumlaani aliyebarikiwa? Jamaa anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, maisha yake ni ya shida. Shetani amewapiga, amewateka. Mtanzania, jiepushe na chokochoko. Kikiwaka Tanzania, hakuna atasimama hapa mwendokasi, hakuna atakayepanda daladala hapa, watu mkungu humo ndani. Acheni ujinga, tuachane na ujinga wa baadhi ya viongozi wa dini waliosimama kuwa kichocheo cha kuondoa amani ya nchi yetu. Biblia imeandikwa, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sio imani mzee, sio imani, sio imani, sio imani. Yesu anasema tafuteni kuwa na amani. Amani ina thamani kubwa sana kuliko imani yako. Nchi ya Tanzania ikipoteza amani, imani yako haina msaada. Kamuuliza mtu mmoja anaitwa Elia. Elia yeye alikuwa ni nabii. Kilipowaka alienda mapangoni kujificha, alienda mapangoni. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Ukimwona askofu yeyote, mchungaji yeyote, naomba niwakumbushe kipindi cha Mheshimiwa Rais hayati Magufuli, hakuna mpinzani hata mmoja aliyeongea mambo mazuri kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mheshimiwa Magufuli. Maaskofu pia wakaketi, kama mnakumbuka, maaskofu 25 wakaandika waraka wa kumfitinisha Mheshimiwa Magufuli pamoja na wananchi wake. Kwani uongo? Si mnakumbuka? Waliandika waraka, si mnakumbuka? Lakini chanzo cha ule waraka ni kufunga ile milango ya bandari, kudhibiti bandari, wizi usitokee, mambo mbalimbali yasiingie kinyume cha utaratibu. Anayebisha asimame aniambie mchungaji anaongea uongo. Kwa hiyo amani yetu ina thamani kuliko makanisa yetu. Kama makanisa yetu yana mpango kuondoa amani, hayana maana. Kama makanisa yetu hayahubiri upendo, hayana maana. Watu leo wanajipenda wenyewe. Kama makanisa yetu hayajui thamani ya amani, asante babangu, barikiwe sana sana sana. Kama makanisa yetu hayajui thamani ya amani, blaza, hakuna kitu hapo. Neno la Mungu limeandikwa, ninalijenga kanisa hili juu ya mwamba, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Simama mtu mimi naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Acha ujinga. Wewe umepindua nini? Familia yako inalia, ina shida, ina matatizo mbalimbali, umeshindwa kutatua mgogoro wako na mke wako na watoto wako, unakujaje kutatua mgogoro mwingine ambao haupo? Bwana apewe sifa. Kwanza lazima mjue, askofu yeyote, askofu sio wito, askofu sio wito, na askofu sio mtumishi wa Mungu. Askofu ni mwajiriwa. Askofu yeyote ni mwajiriwa anayepokea mshahara yeye na familia yake na marupurupu, sio mchungaji wala sio mtume wala sio nabii. Hakuna askofu ambaye Mungu amemwita. Wale wameajiriwa kama waangalizi. Hakuna, usijadanganywa. Hakuna askofu mwenye Roho Mtakatifu.
Maandiko tunayo hapa mengi tu. Tafuteni amani kwa nani? Na watu wote. Hivi kweli mama unakuta ukimbia pale? Likiwaka hapo unakuwa ukimbia. Unakuwa ukimbia. Wanao walioko shule watakimbiaje? Bibi zako, baba zako walioko mpira watakimbiaje? Tuwe sehemu ya kujua kwamba kuna muda mwingine tunalazimishwa kuiacha amani yetu. Amani ina thamani kuliko imani. Ili imani yako ifanye kazi vizuri, lazima amani itawale kwenye nchi. Kwa hiyo Mwanamapinduzi, wewe askofu ambaye unajiita Mwanamapinduzi, ninakuonya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuonya mimi kama mchungaji wa taifa. Wewe askofu unayejiita Mwanamapinduzi, ninakuonya leo mimi kwa kuwa ni mchungaji wa taifa na Mungu amenipa mamlaka ya ukuonya. Usipotoshe watu wa Mungu, usipotoshe taifa, wala usiendelee kukashfu serikali ya Jamhuri ya Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.